Tuambiwa wema wa kwanza ni birrul walidaini, KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI. Birrul walidaini, kuwafanyia wema, si kuwafanyia wema kwa kuwasikiza tu, bali kuwatii wanapokwambia ulifanye, usiwatukane, usiwafokee, usimkasirikie wala kumpigia kituni wanapokwambia jambo lolote. Na hili linahusiana na hawa watoto wadogo wanaoinukia sasa. Wema wa kufanya mwanadamu mwenzako mwanzo ni wema hili la kumfanyia mzazi, birrul walidaini, kwa sababu tumeambiwa pepo iko chini ya nyayo ya mama zetu, na hawa wazazi wetu wawili ndio wema, ndio pepo yetu. Ukisha KUWAFANYIA WEMA hawa wazazi wawili, tayari ushapata njia ya kuingia peponi. Angalia yule bwana mmoja alikuwa na mke wake na alikuwa na watoto wake wanne. Akafa mke wake mara ya kwanza, hakuhuzunika sana. Akakaa kwa muda, mtoto wake wa kwanza akafariki, akakaa kwa muda akafariki wa pili, wa tatu hadi wa nne, ikawa amebaki yeye na mama yake. Lakini hakuonekana kuwa na huzuni ya kisawasawa, yani mpaka alikuwa hana tena raha. Alionekana tu ni mtu ana huzuni ya kawaida kwamba amefiwa na mke wake na watoto wake, ikawa amebaki yeye na mama yake. Lakini ile siku alipokufa mama yake, mtu huyo alionekana amekaa kaburini siku nzima analia tu. Mtu mzima ni mtu na akili zake, ni mtu na maana zake. Ionekana siku nzima yuko kaburini walia kama mtoto mdogo. Sasa wale watu wakashangaa, huyu afiliwa na mke wake hakuonekana akifanya mambo haya, amefiliwa na mwanawe wa kwanza hadi wa nne, lakini hakuonekana akifanya mambo haya. Leo ukifiliwa na mamake, mbona wafanye vituko hivi huyu? Ikabidi wamwache yule aliye mpaka amalize ile hamu yake. Alafu wakamuita sasa, kwamba bwana, wewe ulikufiwa na mke wako, hatukuona ukifanya hivyo vituko. Ukafiliwa na mwanao wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa nne, hatukukuona ukifanya hivi vituko. Leo kufiwa na mamako wafanye vituko hivi, walia kama mtoto mdogo. Angalia jibu alilowajibu huyu bwana, aliwaambia, nalia kwa sababu mlango wangu wa pepo ushafungwa, kwa sababu mzazi ndio mlango wangu wa pepo, ndio mlango wa mimi kuingia peponi. Lakini mzazi wangu leo ameshafariki, mama yangu, ni kuwa mlango wangu wa pepo ushafungwa, ndio kimenifanya mimi nilie sana. Sikulia kwa mke wangu sana kwa sababu najua mke nitapata mwingine. Sikulia kwa wanangu kwa sababu najua wanangu nitazaa wengine, lakini namlilia mamangu kwa sababu sitopata mama mwingine kama niliokuwa naye, na mlango wangu wa pepo ushafungwa. Sasa ukitaka kuingia peponi, njia rahisi ni kumfanyia wema mzazi. Ukisha kumfanyia wema mzazi, basi Allah akishakumwona mzazi wako ameridhika, na yeye ataridhika.